Yo, mambo vipi? Hope mko poa kabisa, mna enjoy the good life, au sio? Basi kama huja subscribe kwenye channel hii na kuomba usubscribe, kulike na kushare. Noma sana. Up to the next bwana, mashamshamu ya mjini leo tunaye mwanadada Zuchu na Nandy. Bwana, kama ulikuwa live leo mjini Instagram, bwana dada Zuchu aliweza kuposti picha na kudai kwamba kama basi wasanii wa kike ambao wangetakiwa wapongezwe kama wasanii wa kiume basi ni yeye Zuchu. Zuchu anadai kwamba yeye ni msanii wa kike lakini ana roho, ana spirit ile ya usanii wa kiume. E bwana, basi baada ya Zuchu kufunguka maneno hayo ilileta taharuki na tafaruki kwa watu wengi sana kwenye mitandao ya Instagram. E bwana, mambo yalikuwa ni moto, yalikuwa ni hot. Wasanii wengi sana walireact. Namaanisha hapa wasanii wote wa kike akiwemo Maua Sama, Ruby na wengineo wote waliweza kureact. E bwana, sasa yeye Nandy reaction yake ilionekanika ameumia sana na ameumizwa na maneno haya kutoka kwa bibie Zuchu. E bwana, Nandy yeye alisema kwamba haiwezekani kwamba kwa nini yeye awadharau wengine, aonekanike kwamba yeye ni msanii ambaye yuko juu kuliko wasanii wa kike wengine hapa Tanzania. Lakini in real fact kama tunaona mashabiki wengine waliweza kucomment na kusema kwamba anachokizungumza Zuchu ni cha kweli, kwa sababu Zuchu ukiangalia kwenye platforms na stream zote ambazo huwa anazipataga, yani namaanisha namba za watazamaji ambao amekuwa Zuchu akizipata kwenye mitandao yake ya kusikiliza muziki. Hapa anazungumzia Boomplay, Audiomack, Spotify, Deezer, iTunes, Apple Music pamoja na Amazon Music. Bwana, basi ukipita kule numbers pamoja na watazamaji wa Zuchu ni kubwa na ni wengi, yani sio poa. Kwa hiyo basi watazamaji wengine wanasema ni sahihi kuzungumza hivyo, ila huku wengine wakisema kwamba Zuchu amekosea, asingetakiwa kuzungumza kama vile, angetakiwa atafute namna nzuri ya kuweza kufikisha ujumbe wake. Bwana, sasa up to the next pia tumeona Diamond Platnumz mwenyewe akisema kwamba hakuna kibaya Zuchu alichokisema, isipokuwa tu amejaribu kusema ukweli ambao upo. Na kama tunavyojua bwana, wasanii wa WCB Wasafi ni wasanii ambao top sana, ukiangalia hata kwenye numbers au watazamaji wakubwa kwenye mitandao mikubwa huko duniani wamekuwa wakiwakilisha vizuri sana taifa, na kama hata tukiangalia kimpango wa mkwanja bwana, wanamuziki wa Wasafi wengi ndio wanaongoza kwa kuwa na pesa mingi sana hapa Tanzania. Haimaanishi kama wengine hawapo, hapana, wapo, lakini wa Wasafi wanatoa namba kubwa sana ya wasanii wenye pesa hapa nchini kwetu Tanzania. Bwana, ikiwa basi huja subscribe ama kulike na kuomba uendelee kusubscribe, kulike na kushare ili kupata ma updates na mastori mbalimbali kila siku hapa hapa kwenye chaneli yako pendwa. Bwana, kaa nasi pamoja, noma sana.